Ni kazi ya Diamond.
Ndio iliyokupeleka mjini.
Yeah.
Ukiachilia mbali kazi ulioifanya Diamond ya Zuwena, je, ni ngoma gani nyingine ambayo imeendelea kumaintain, kukufanya umaintain katika mziki wako?
Hamna nyingine zaidi ya hiyo ya Zuwena kwa kweli. Siongee unafiki. Ambayo imetoka ku maintain kazi ambayo nimefanya kubwa mpaka leo bado inakuwa inaniweka hapa mjini ni ya Zuwena, ya Diamond. Ya ni hiyo sana.
Okay, ni maadili mangapi umeyapata baada ya video ya Zuwena?
Mengi sana. Kuna dili nyingine kwenda kushuti tamthilia Tanga na nilikuwa nalipwa hela vizuri tu na bado itaendelea kuruka, tutashuti tena. Hiyo ya kwanza. Pia na mashow kibao napata special appearance show kama show kwa kuwa mimi na muziki naimba. Kwa hiyo ni mengi. Na pia kuna nyingine ya kwenda hapo Kenya. Yeah.
Okay, mziki umeingia katika mziki wa Singeli na mziki wa Singeli bado una changamoto zake. Moja ya changamoto ambayo mziki wa Singeli umeingia kwenda kutoa tuzo za kimataifa. Yaani tuzo kwa mfano tunasema zile Afro, zile tuzo za Afrima, lakini pia tuzo za BT, tuzo mbalimbali ambazo zinatoka ndani nje ya Afrika pamoja na diaspora huko katika matuzo kama ya Grammy. Mziki wa Singeli umekuwa na changamoto kufika katika hizo tuzo na haupewi kipaumbele kwa hapa ndani. Wewe unalizungumziaje kama msanii wa mziki wa Singeli?
Unajua muziki wa Singeli ambapo unakuwa hata upewi tunzo kwenda wapi wapi kutokana na ufanyaji wa kwanza video, pia maadili ya kuimba huo muziki unaimbaje. Unajua kile tukiandika vizuri, ukiandika hit, mimi naamini nafika mbali sana. Hata hapo Nigeria kuna kama mmoja alikuwa rafiki yangu yuko Nigeria, alikuwa hajui muziki wa Singeli, akaja akasikiza, "Wewe, kumbe ni muziki mzuri hivi." Unajua kama mtu asikize ufike huko ukiwa na connection pia, mimi naamini connection sana. Muziki utafika mbali, lakini pia fanya kitu kizuri. Unajua Singeli fanya kama muziki fulani wa kiuni, asilimia nyingi fanya kama wa kiuni, kuanzia kushoot location imekuwa ni za uswahilini, vumbi, yote vaa vijola ovyo ovyo. Kwa hiyo ukiweka video yake ikawa nzuri, mimi naamini hivyo. Tukibadilisha muonekano wa kizamani ule, twende kwenye muonekano kama anafanya Bongo Flava hivi, muziki utafika mbali, kwa kuwa ni muziki mzuri ambao ni vibe unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo tu
Okay, mziki wa Singeli umeonekana pia kama ulivyosema ni mziki unachukuliwa ni mziki wa kiuni. Lakini pia ni mziki ambao umeonekana na umekuwa na lugha kali sana katika mashairi yake. Yaani mtu akisikiliza shairi la Singeli na mziki wa Bongo Flava, tunaona wa Bongo Flava wanakuwa wanaitumia ile fasihi sana, tofauti na yani wanaika sana kwenye mabano, tofauti na wanamziki wa Singeli. Mmekuwa mkitumia maneno makali, kitu ambacho kinapelekea BASATA kuifungia ile ngoma au ngoma mbalimbali kufungiwa na BASATA.
yeah.
Wewe ukiwa kama msanii wa Singeli, hili mziki wa Singeli ni kweli unawezekana bila kutumia maneno makali?
Unawezekana kabisa pia kwa maneno makali, lugha mbovu zile, muziki wa Singeli unawezekana na ukawa hiti na ukawa mzuri kabisa. Ni uandishi wa mtu tu mwenyewe. Sio paka maneno magumu mpaka uweke maneno kama yale, sio lazima. Yeah, kwa hiyo naomba tubadilike, tuweke lugha ambazo zinaweza hata mtu hata ukiwa na familia yako wakakaa wakasikiza muziki wakaenjoy. Kwa hiyo inawezekana.
Kufanya biti kwa mziki wa Singeli na gharimu shilingi ngapi?
Biti ni 200,000.
200,000.
Inategemea na studio lakini.
Yes.
Yeah.
Ni producer gani mkubwa wa muziki wa Singeli ambaye ushawahi kufanya naye kazi?
Wengi alinifanyia Awesome, alinifanyia.
Wana changamoto gani ukiwa umeingia studio, ukiwa unafanya nao kazi, wewe kama mtoto wa kike huwa wanakuchukuliaje?
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu. Kila mimi studio naoenda na wengi wananiita, wengi sana producer wengi wananiita, njoo fanye, njoo fanye. Unajua mimi brand yes. Kwa hiyo naweza nikafanya chochote pale, kitu kikubwa nikafanya pale muziki, nikafanya promo. Kwa mimi studio nyingi naweza nikaingia pale wakanichukulia, yani wakanipokea vizuri sana. Na nakaa nao kwa heshima nzuri sana, wananiheshimu kwanza. Nashukuru Mungu kwa hilo hapo. Wote wananiheshimu kutokana na msanii Diamond. Kwa hiyo mimi napokelewa vizuri sana.
Turudi kwa Diamond Platnumz.
Wananichukulia poa.
Ni msanii ambaye ameonekana kufanya poa sana katika soko la muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia tunaona anazidi kufanya poa na kuinua, yani ni the top katika muziki wetu wa Bongo Flava. Lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali, yani mitihani hapa na pale, yani kumekuwa na bifu za matimu na timu fulani, timu Diamond na timu fulani, labda timu Diamond na timu Alikiba, timu Diamond na timu Harmonize. Kumeonekana na ushindani mkubwa. Wewe kama Zuwena ambaye Diamond pia unamfahamu na umeshafanya naye kazi, hivi unadhani kwamba Harmonize anaweza akaushusha ufalme wa Diamond Platnumz?
Hiyo ni kama sasa unaishi kwenye familia yako wewe na babako. Wewe tu babako kamshusha babako, kamshusha babako chini ukamshusha. Unapindua madhabahu babako.
Unaweza ukawa na hela zaidi ya baba na ukaa juu, ukawa rais, afu baba hakuwahi kuwa rais hata kwa mjumbe wa nyumba kumi.
Lakini hata ukiwa una hela zaidi ya babako, huwezi kujua babako, huwezi kumjua babako.
Kwa unachomaanisha kwamba Diamond ni baba wa Harmonize?
Yaani baba ni baba.
Unajua mtu aliyekupokea akakubadilisha maisha yako, huyo ni mtu wa kumheshimu sana. Kwa hiyo mimi naamini Harmonize anamheshimu sana Diamond. Wako vizuri. Ya, unajua katika maisha ya mziki sio Tanzania tu hapa, hata kwa wanamuziki wa Marekani. Maisha ya bongo haya ni kama huko ni kawaida tu. Ya, huwezi kuwa umekaa mko sawa, huyo mpana huyu yuko juu yuko chini, afu wote mkawa mnakaa mna amani, hiyo kitu inakuwa ni ngumu.
Kumekuwa na maneno ya vijembe sana kwa Harmonize. Kama juzi ameweza kuposti katika Insta story yake baada ya kuwa the top katika mtandao wa Boomplay, katika platform ya Boomplay ambayo amekuwa namba moja kwa ngoma yake ambayo imekuwa namba moja, afu namba mbili akawa ni Diamond Platnumz.
Yeah.
Yani yeye amekuwa namba ya kwanza na aliandika neno la kijembe kwamba bado Harmonize anaendelea kufanya vizuri na kufanya poa, mnawaona wao bado wako chini yangu. Maneno ya vijembe kwa Harmonize. Hili linaonekana ni dongo kwa Diamond. Wewe pia unalizungumziaje kama mtu ambaye unamfahamu vizuri Diamond Platnumz?
Yamkini inaweza kuwa sio kwa Diamond, kwa mtu yote mwingine. Kwa hiyo huwezi kuwaza mawazo ya mtu ingawa kaandika vile. Kuna watu wengi ambao wanamzunguka wanafanya muziki pia. Kwa hiyo kuweza kunukuu tu, kwa hiyo kamwambia mtu fulani hapana. Unaona? Sasa akafanya kitu kizuri, ni kitu kizuri, yeye ni namba moja bado ni namba moja, fanya kitu, muziki ni mzuri, kitu kizuri kisifie. Unaona? Kwa hiyo maneno ya kuongea kama hivyo, mimi kwa hivi hivi ni kawaida, kwa kuwa anajisikia, huwezi jua ni furaha ya mtu yuko ndani. Kwa hiyo siwezi kujaji kuwa amemwongelea fulani, no, sio kwenye akili yake.
Video vixen, kati ya video vixen na sanaa ya uigizaji ipi inakupa hela sana?
Saa ya kuigiza.
Uigiza. Hivi video vixen wanalipa shilingi ngapi?
Inategemea na mtu, kila mtu inategemea.
Ah, okay.
Yeah, inategemea na mtu unayekuwa naye, msanii gani ambao uko naye, kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo sasa mkalingana kwa Diamond na huyu alikuwa chini anaanza, wakalingana vipato, wamlingana.
Diamond alikulipa shilingi ngapi kwenye ZUWENA? Diamond alikulipa shilingi ngapi kwenye ZUWENA?
Nilipewa milioni 17, milioni 17.
Milioni 17.
Ya, na siku nenda pale Wasafi nikapewa tena hela nyingine. Ya, kwa kuwa alifai nifanya kazi yake vizuri. Yeah.
Neno gani la kuambia wasanii wa Tanzania, Bongo Flava na muziki wa Singeli?
Wa muziki wa Singeli kwanza tuache maneno makali sana ya matusi. Basi hata wanakuwa wanaangalia nyimbo yako ninaweka pembeni, utaona mimi na mkosi sio nini na nini. Hiyo kwanza waache maneno makali kwenye muziki. Pia tupendane, mambo ya kulogana logana hayo acheni. Pia na Bongo Flava pia tupendane, acheni kupendana vijembe vijembe nini. Tusapotiane, ingawa itakuwa ni ngumu, lakini pambana wewe ujue unatobolea wapi ufike katika malengo yako. Sio kumwongelea mtu mwingine, pambana na maisha yako, pambana na muziki wako. Yeah, hivyo yani sita mengi kwa mimi, nawapenda Watanzania wote.
Shukrani.